Ni Alhamisi ya Julai 13, 2022. Ni kukaribishe sana mwanamichezo popote pale ulipo, karibu sana katika kuangazia nini ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya michezo pamoja na burudani kitaifa na kimataifa. Kubwa zaidi, AZIZ KI apewa mtaalam Yanga. Stephane AZIZ KI amepewa kazi yake maalum ndani ya kikosi cha Yanga. Vipi kuhusu kambi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club iliyoko Misri? Basi ungana nami katika uchambuzi wa habari mbalimbali za michezo kitaifa na kimataifa. Na kwa kuanza basi, mkononi mwangu na gazeti la Sports Extra ambalo lenyewe limesema AZIZ KI apewa mtaalam Yanga, ni mtaalam kwa ajili ya CAF, jezi ya Yakuba ni mali yake. Huyu ni Stephane AZIZ KI, mchezaji mpya ndani ya klabu ya Yanga. Tunaambiwa jezi ya Yakuba ni mali yake, jezi ambayo ilikuwa ni nambari 10 na Yacouba Songne ameweza kuachwa na Yanga na hivyo AZIZ KI kupewa jezi nambari 10. Lakini kocha Nabi asisitiza lazima watoboe. Lakini kutoka Misri kuna ripoti inayosema Zoran akabidhiwa rungu zito Simba Sports Club, Manzoki dili lake lipo hivi, lakini Kanuti na Banda wapo njia panda, bila kusahau Mugalu na Lwanga watibua mipango yao. Hii ni klabu ya Simba Sports ambayo ipo nchini Misri kuendelea na mazoezi yake. Lakini Yanga anakuambia tuleteni Simba hata leo. Hawa ni Yanga, anasema amejipanga vizuri kuliko. Lakini Manula mitatu tena. Huyu ni golikipa wa Simba Sports Club Aishi Salum Manula ameongeza mkataba wake wa miaka 3 kuendelea kusalia ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Tisa wana kazi yao ndani ya kikosi cha Yanga, wamo BM3 AZIZ KI, lakini Simba nako mambo moto. Hawa ni wachezaji 9 wa kikosi cha Yanga, wanakuambia wana kazi yao maalum ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini George Mpole anasalia ndani ya kikosi cha Geita Gold, lakini Zoran ashikilia mafaili matatu Simba, Matizi yazidi kukolea bao la Sako gumzo ndani ya Kafu. Hawa ni Simba Sports Club walioko nchini Misri mpaka hivi sasa kuendelea na mazoezi huku wakijiandaa na Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 2022 2023. Usajili wa Mazoki waikamua Simba, wavunja mkataba wake Vipers United, lakini Kagere na Mugalu lakini pamoja na Lwanga ni out ndani ya kikosi cha Simba. Hawa ni Kagere, Mugalu pamoja na Lwanga wanaweza wakaachwa ndani ya kikosi cha Simba. Nabi atangaza nidhamu Yanga, Mpole kubaki Geita Gold, lakini Nabi awatoa hofu Yanga. Huyu ni Nasreddine Mohamed Nabi, profesa huyu kocha mkuu wa Yanga amewatoa hofu mashabiki wa Yanga na kusema Yanga iko imara kwelikweli. Na kwa kufikia hapa tumefika mwisho kabisa kwenye uchambuzi wa habari mbalimbali kwenye magazeti ya michezo pamoja na burudani. Lakini kwa habari nyingine endelea kusalia nasi Uchambuzi TV kila siku masaa 24. Asante sana na ukawe na siku njema.